Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza biblia ambacho kinakujia kila siku saa 2 usiku hapa Sakina SDA YouTube channel. Tupo kwenye somo la 8 sasa, tumebakiwa na masomo 5 tumalize robo. Je, tuko pamoja katika hizi mada za kwenye Injili ya Yohana? Somo hili la 8 linasema kutimiza unabii wa Agano la Kale. Kutimiza unabii wa Agano la Kale. Wiki hii, robo hii tumekuwa tukiongelea ushahidi, yani ushahidi ambao unamthibitisha Yesu kwamba ni kweli ni Masihi na ni mwana wa Mungu, na pia alikuwa kati yetu akafa na akafufuka. Kwa hiyo ni mwana wa Mungu aliye hai sasa. Kabla ya kuanza basi tupate ombi. Nakushukuru Bwana Mtakatifu kwa sababu umetupa wasaa huu wa kuweza kujifunza neno lako. Naomba tufundishe na pia useme nasi yale ambayo imekupendeza tujifunze. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Fungu la kukariri la wiki hii linasema, lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia kwamba Baba amenituma. Hiyo ni Yohana 5 mstari wa 36. Somo la wiki hili linasema kutimiza unabii wa Agano la Kale. Yesu alitimizaje huu unabii? Tutaona nini katika wiki hii kuhusu hii kutimiza unabii wa Agano la Kale? Kaka Nyusingo, hebu tuambie ni nini hasa ambacho tutakuwa tunakipitia katika somo la wiki hii kwenye kutimiza unabii?
Kama tulivyojifunza kwenye somo iliyopita, zile miujiza ambayo alikuwa anafanya kama kuponya, kufufua na vitu vingine vilikuwa vinaonyesha kwamba unabii unatimia, kwa sababu Agano la Kale yote ilikuwa inasonda kidole kwamba Mwokozi atakuja, lakini tunaona unfortunately kwamba alipokuja aliwepo ulimwenguni, lakini dunia haikumtambua.
Amina. Kaka Henry, ni nini hasa tutakachokuwa tukikitazama katika somo la wiki hii katika kutimiza unabii?
Kwenye hii somo la 8, maana yake tunarejea nyuma, kulikuwa na masomo 7 yaliyotangulia. Katika masomo 7 yaliyotangulia tuliona kuna ishara nyingi Yesu alizifanya, alafu na maajabu kadha wa kadha aliyafanya. Katika maajabu hayo aliyofanya ndio yalikuwa yanamshuhudia yeye sasa kuwa nani? Kuwa ni Masihi sasa mwenyewe.
Ni mwana wa Mungu.
Licha ya kwamba walivyokuwa wamemsoma Wayahudi na walivyokuwa wanamuelewa, walivyokuwa wanafahamu wewe kupitia, walikuwa wanafahamu yeye kupitia nani, Agano la Kale na jinsi notion zao walivyokuwa nazo. Walishuhudia kwamba Biblia iliwahakikishia kwamba kuna matukio kadhaa atakayoyafanya huyo nani? Huyo Masihi. Na miongoni mwao mambo ambayo walikuwa wanategemea kwamba atakuja kuwatoa katika mkono wa nini? Katika mkono wa utawala uliopo na kuwapeleka katika utawala wa nani? Katika utawala wa Mungu. Manake wao hata wao walitegemea katika muktadha huo, wakategemea kwamba atakuja atawatoa kwenye Rumi, atarudishia Israeli mamlaka yao kama ilivyokuwa awali. Lakini haikuwa hivyo. Yeye Yesu alikuja kwa ajili ya kudhihirisha, kuonesha Mungu kwao, wamuone Mungu katika nini? Katika uhalisia. Na ndio maana kwenye fungu la ukalili hapa anaambiwa kwamba kwa kupitia kazi zile ambazo alizozifanya na ishara na maajabu, kwa sababu hawakutegemea kama mtu anaweza akalisha watu kwa vipande vingapi vya samaki?
Viwili,
Viwili.
Viwili na mikate mingapi? Mitano, alafu wakala watu 5,000.
mitano, 5,000 na
Maana yake ni maajabu ambayo hawakutegemea. Alafu isitoshe hawakuwahi kushuhudia mtu tangu wamezaliwa akiwa kipofu, alafu anakuja kuponywa akiwa mtu mzima, anaona na kurudi katika hali yake ya nini? Ya kawaida. Hizo ni miongoni mwa zile kazi ambazo alizifanya Yesu, ambazo ndio tutaweza kuziona kwamba kupitia ishara hizo alizozifanya ndio zilizomshuhudia kwa nini ni Masihi, ambazo Agano la Kale ilikuwa limezitaja.
Amina. Sasa kuna kitu ambacho najiuliza hapa. Unajua kuna Yohana ametajwa hapa, lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana. Tunaona Yohana mazingira yake ya kuzaliwa yalikuwa ni ya pekee na yenyewe ni ya tofauti.
Ya tofauti.
Kama Yesu Au tuseme yani sijui yalizidi ya Yesu, maana unajua wakati wa Yesu ni sio kwamba unajua ile sawa, unaweza usijue baba ya mtu ukasema tu yupo tu mahali fulani, yani hujafikiria hata kuuliza.
Mm. Mm.
Lakini Yohana babake hakuongea mpaka alipozaliwa, na alikuwepo pale, wakaona kabisa hiyo siku wakati amezaliwa ameenda ku nanili hekaluni hapo akaongea, alivyoulizwa jina akataja jina la mtoto wake, hakuliandika. Nikasema sasa ndo maana Yesu akaona nanili kwamba ushuhuda alionao yeye ni mkubwa kuliko ule Yohana alionao, kwamba vile vitu alivyokuwa anasema Yohana sasa vilikuwa vinapata mashiko kuliko hata Yesu alichokuwa anakisema. Na pia hata Yesu alivyokuwa anajitambulisha kama mwana wa Mungu watu walikuwa hawaamini.
Mm. Mm.
Maana kuna ile alivyosema, alivyomponya yule mgonjwa aliyepooza, akasema babangu anatenda hizi kazi mpaka sasa, yani hizi kazi zinaendelea tu, hizi kazi ambazo mnasema Sabato, hizi kazi zinaendelea mbinguni mpaka sasa.
Yes, mpaka sasa.
Sasa pamoja na kauli kama hizo walikuwa wanapata ugumu wa kuamini, lakini walikuwa wanaweza kumwamini Yohana, kitu ambacho ni cha kushangaza sana.
Mm.
Mtu ambaye amekuwa akitambulishwa kwao tangu kuumbwa kwa ulimwengu, amekuwa akitambulishwa vizazi hata vizazi. Tumemwona Ibrahimu katika somo lililopita kwamba Ibrahimu aliweza kumtambua, alafu ni mtu ambaye sio kwamba eti alikuwa amepewa ushuhuda wote.
Mm.
Unajua sisi tuna ushuhuda mwingi sana, mwingi sana wa kuweza kusema kwamba unashuhudia basi, yani ni mwingi sana kusema kwamba siwezi nikasema kwamba Mungu hayupo.
Mm. Kushuhudia. Yeah.
Inawezekana Ibrahimu angeweza kusema inawezekana nilikuwa nimelala tu vibaya leo nikaota eti nitoke niende Harani, nitoke hapa na familia yangu.
Nikaota. Eh.
Nilikuwa itakuwa tu nilikuwa yani na mawazo yangu tu, labda nimechoka tu hapa nyumbani. Lakini alijua kwamba huyo ni Mungu na ndo anayesema naye, akatoka nyumbani kwake.
Mm.
Fikiria ni kitendo cha imani kiasi gani. Sisi tuna ushuhuda wa kutosha, mpenzi mtazamaji, mimi na wewe ambao tunasoma haya maandiko leo, tuna ushuhuda wa kutosha sana, na leo tutaona mwingine katika zile shuhuda nyingine ambazo tumekuwa tukiziona kwenye masomo 7 yaliyopita. Karibu tujifunze pamoja.
Amen.
Mungu aendelee kukubariki na karibu tena katika kipindi ambacho kesho tena kitakuwepo hapa katika chaneli yetu ya Sakina saa 2 kamili. Karibu tujifunze pamoja.
Amen.
Kaka Nyusingo, tupatie ombi.
Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi tangia tulipoanza mjadala huu. Endelea kuwa pamoja nasi hata na msikilizaji pia, kwani tumeomba yote ni katika jina lililo kuu, jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amina.